Baada ya video hii utakuwa na uwezo wa kuweza kukamilisha process ya migration ya account yako ya RoyalQ. So nitakuonyesha kwa kuanza, tuanze kwa kufungua application ya RoyalQ. Umeona ile tangazo hili. Hili ndo linalo tuhusu sisi. Hili hapa ile tangazo limeandikwa "The system has been upgraded, so please complete one time account confirmation to continue using the service." So utakuja utagusa hili eneo hapa pameandikwa account confirmation. Kwa mimi nitakuja kama likikimbia basi unalirudisha tu na slide left inarudi. Kwa hiyo nitabonyeza go to account confirmation. Itafunguka page hiyo, then unachotakiwa kufanya hapa ni kulogin. Kwa hiyo nitaingiza details zangu hapa. Nabonyeza tu details, itakuleta huku kwamba itakwambia unachotakiwa kukifanya ni nini. Hili ndio lile tangazo the same ambalo linatokea na kwenye pop up window kwenye ukiwa unaingia kwa mara ya kwanza RoyalQ. So hapa nitarudi tu nyuma ili niendelee na process ya kulogin. Kwa hiyo nitaingiza details zangu hapa ambayo ni email. Nitaweka na password yangu hapo. Alafu baada ya hapo kuna kidude hichi hapa chini natakiwa kutiki hiyo. Kwa hiyo hapo nitabonyeza tick, then nitasema login. Baada ya hapo utatakiwa usogeze hii puzzle fits na hii shape hapa ili kuconfirm kama wewe sio robot, ni hivyo. Baada ya hapo watakutumia verification code kwenye email yako. Kwa nitabonyeza hapo send verification code. Aha, watanitumia kwenye email yangu. Then nitacopy hii code hapa ambayo iko kwenye green box, nitacopy, nitarudi kwenye website hapa, nitapaste, then nitasubmit, itafunguka. Then baada ya hapo wanakuambia user migration nini, tunabonyeza hapa chini kwenye neno start migration. Kwa unabonyeza start migration, ufanye maelekezo fulani ya kubadilisha ile API. Kwa cha kwanza, step ya kwanza katika hii page kuna vitu vitatu ambavyo utatakiwa. Cha kwanza useme umesoma makubaliano ya kutumia hii application. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili utatakiwa uchange password zako za kulogin kama unaona inakuhitaji, na japo sio lazima, wamekwambia ni optional, lakini cha lazima ni lazima ufanye hii API binding, urebind, sawa eh? Unatakiwa urebind, ureplace API ya mwanzo na mpya, sawa. Kwa hiyo hii hapa ni lazima, hii ni optional, hii ni lazima. Kwa cha kufanya hapa mimi nitatiki kwenye I have read. Yes, unatakiwa utiki hicho kibox. Ukigusa hiyo link itakupeleka kwenye maelekezo ambayo ni ya privacy na hizo service agreement. Then ya pili, sihitaji kubadilisha password yangu, kwa hiyo nitaendelea na password yangu ambayo ilikuwepo. Then nitakuja hapa kwenye hatua ya tatu ambayo ni kubind API. Kwa hiyo nitakuja nitagusa hili eneo hapa ambalo kuna mshale, nitagusa hapo. Sasa kama wewe unatumia exchange moja peke yake, basi hapa utakutana na Binance peke yake, lakini mimi nazo exchange tatu ambazo natumia kutrade. Kwa hiyo nitatakiwa nifanye rebind ya Binance, Bybit na OKX. Nadhani kwa wengi mnaotumia ni Binance, so nitafanya ya Binance then nita skip ya Bybit. So utagusa hapa kwenye neno Binance, then cha kufanya hapa ni unatakiwa rebind. Process ni zile zile kama unavyokuwa unafanya binding mwanzoni.
Ufungue application yako ya Binance then uweze kwenda kufuta API ambazo zilikuwepo mwanzoni iko tayari kwa ajili ya kucreate new API. So ukifika katika hii page,
Nitafungua Binance yangu. So Binance yangu itafunguka ili kuweza kupata sehemu ya kubind API nitakuja hapa juu kwenye top corner hapa kuna vidude vitatu hapa. Ehe, kwa nitagusa hivi vidude vitatu then nitakuja kama ulikuwa umetengeneza shortcut basi utakutana na API iko hapa, lakini kama API itakuwa haipo katika shortcut zako, unagusa hii sehemu ambayo imeandikwa more service, then nitagusa more service. Uta scroll mpaka chini. Ehe, uscroll mpaka chini utakutana na hii hapa imeandikwa API, sawa eh?
So utagusa hii API ili kuweza kwenda kubadilisha, ku replace ile API. Itafunguka namna hiyo, itakwambia create API, create tax report, delete API. Hapa tunachotakiwa kufanya ni ku create API. So cha kufanya hapa mimi nitafuta hizi old bindings. Kwa hiyo cha kwanza hapa na delete hii, nita confirm. Pia nita delete na hii. Sawa. So hapa nitaandika new API. Kwa hiyo nitakuja nitasema create new API. Nita create API, then ni system generated, kwa hiyo nitabonyeza next. Sasa hapo unatakiwa uandike jina la API yako. Unaweza ukaandika jina lolote, wengine wanatumia royalq, mwingine anaweza kaandika jina lake. So mimi nitaandika tu so nitasema next. Utahitajika kufanya extra security, kwa hiyo itakubidi kama unatumia passkey basi utapaste passkey zako hapo. Kama unatumia authenticator kama mimi basi utatumia copy na kupaste kodi za authenticator. So nitacopy kodi za authenticator, nitakuja hapa nitapaste, nita confirm, then new API iko created. So mimi cha kwanza hapa ninachokifanya ni kucopy hii API key, nitaicopy. Unaweza uka hold au ukabonyeza hili neno copy. Ukibonyeza tu copy hapo inakwambia copy tayari. Kwa hiyo nitarudi kwenye website yetu hapa ili niweze kuipaste. Kwa hiyo tafuta ya zamani niweze kupaste mpya. Sawa, baada ya kupaste mpya sasa nitarudi Binance, then hapa nitabonyeza neno edit, nitagusa neno edit ili tuweze kupata secret key. So baada ya kubonyeza neno edit, unatakiwa uguse haka kamshale ili uweze kufungua yote na kuona yaliyomo. Kwa hiyo kishafika hapa secret key unaweza ukaicopy, copy secret key, then unakuja unaipaste katika royalq yako hapa. Then baada ya kupaste hapo sasa nitatakiwa ni copy IP ya royalq, utabonyeza neno copy. Kwa hiyo nitarudi hapa Binance, then nitasema restrict, nitagusa hapo, then nitapaste IP, nita confirm. Sawa. Baada ya kuconfirm, unachotakiwa kutiki hapa ni kuenable spot na kuenable futures, kwa sababu ndio trades ambazo tunazifanya na royalq. Kama una trade spot peke yake, basi unaweza kuenable spot peke yake. Kama una trade na futures, allow zote mbili. Then baada ya hapo tutasema save. Sawa. Baada ya kusema save, natakiwa ni fanya extra security. Nitakuja katika authenticator, nitakuja ni paste hapa, na kwenye email pia nita request code hiyo. Sawa. So takopi pia kodi ambayo nimetumia na Binance through email, then verification code nitapaste hapa, then nitakuwa nimemaliza kwenye upande wa Binance. Sasa kinachofuata unarudi kwenye royalq website, then nitasema send code kwenye email yangu. So hapa nitakwenda kwa my email, the new one is from royalq. So nitacopy kodi ya royalq, nitarudi hapa nitapaste, then nitasema replace, unakwambia successful. So
Kwa hizi nyingine nita skip a bit ili kupunguza muda wa video.
Numbers kama unavyoweza kuona nimeweza kubind zote na sasa nakuja hapa chini nasema next, sawa, nabonyeza next, then itakurudisha kwenye hii page ya mwanzoni yenye zile hatua tatu. Hakikisha umetick hapa. Aha, alafu sasa tutasema start migrating, tutabonyeza start then confirm, then utacheki wallet address. Sasa hii ni unatakiwa ucheki wallet address ili kufuta ile address ya mwanzoni ambayo ulikuwa unatumia kama ku deposit strategy fuel. Sasa imebadilika, na kama ume whitelist kwenye exchange yako, basi unatakiwa ukaibadilishe na usitumie tena ile old address. So hapa nitafanya kama ku deposit maybe. Aha, nita select amount hiyo, then nita select deposit method, nitasema ni USDT. Aha. Suspended, wananiambia ni iko suspended. So let me try to go back to the RoyalQ app. Tunajaribu kuona kama tutapata network ambayo iko allowed, either BNB au zingine kama zitakuwa ziko allowed. So unaona kama bado wako na maintenance, kwa hiyo hata vitu ukivichagua haviji exactly. So I'll try to write here 10, then select deposit amount. So
huwezi kuchagua option nyingine. Kwa hiyo unaona kwa sasa utaishia sehemu hiyo, and by default ukiwa unahitaji kuja kudeposit, hakikisha basi una check address au una generate a temporary new address, sawa eh? Kabla haujafanya deposit kutumia old address, hakikisha una generate new address kwa ajili ya kufanya deposit. That's all, na mpaka hapo utakuwa umemaliza migration yako and you are well to go. Thank you for watching and see you to the next one.